Biashara ya sukari nchini Kenya imekumbwa na mgogoro mkubwa kufuatia madai kuwa huenda Wakenya wanatumia sukari ambayo haifai kwa matumizi ya binadamu. Idara mbalimbali zinachunguza sakata hiyo na sasa wabunge wamezuru bandari ya Mombasa kufuatilia biashara inayosemekana kuwa ya magendo. Mwanahabari wetu Salma Mohamed anatueleza zaidi.
Honorable members, you are here in your capacity representing.
Kamati maalum ya bunge la Kenya kuhusu biashara na viwanda pamoja na kamati ya kilimo wamezuru bandarini kuangazia uagizaji na upakiaji wa sukari kutoka mataifa ya kigeni. Wabunge wamewahoji wafanyabiashara, maafisa wa idara ya forodha pamoja na wakuu wa bandari ya Kenya jinsi wanavyotekeleza majukumu yao.
Wiki ijayo tutakuwa tukitoa taarifa rasmi, lakini yale ambayo tumeona ni sana sana ni vile sukari hiyo imesafirishwa kutoka badali ya pahali sukari hiyo ilitoka kuja nchini, na pia vile ilisafirishwa kutoka Mombasa hadi vituo ama pahali ya kuuzia. Kwa hivyo inaonekana kulikuwa na changamoto hapa na pale, manake inaonekana ni kana kwamba hawakuzingatia usafi sana.
Walizuru pia na kukagua mabohari yanayohifadhi sukari 17 yakiwa yamefungwa kwa ajili ya uchunguzi. Kwa mujibu wa takwimu za mamlaka ya forodha nchini Kenya mwaka 2017-2018, Kenya imeagiza sukari ya thamani ya dola milioni 590. Mwaka 2016-2017 ilipokea sukari ya thamani ya dola milioni 200. Kwa kawaida, ukiwapo upungufu wa sukari nchini, serikali hutoa fursa kwa wafanyabiashara kuagiza sukari, haswa kutoka masoko ya COMESA. Biashara magendo ya sukari imetatiza sekta nzima ya sukari na kuumiza kampuni nyingi pamoja na wakulima. Uchunguzi kuhusu biashara hii ulichochewa na taarifa ya waziri wa usalama Fred Matiang'i aliyoonya kuwa sukari inayotumiwa nchini Kenya huenda ina madini hatari kiafya. Wakulima wanapendekeza sheria kali kutekelezwa kuwalinda dhidi ya wafanyabiashara laghai.
Wizara ya Kilimo, ningeomba kama sisi ingefika hata mahala ikatuliwe ili sisi wakulima tuweze kujua vile tunaweza kuwa na mbinu zetu.
Salma Mohamed, VOA Mombasa.